Samueli wa pili sura ni ya 9 na mstari ni wa kwanza. Biblia yasema hivi: Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Yonathani wakiwa pamoja na Daudi walikuwa ni watu marafiki wakubwa sana, watu waliopendana sana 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 sana. Na mara nyingi Yonathani ambaye alikuwa ni mwanaye Sauli aliweza kumsaidia au kumuokoa alipotaka kuuliwa na baba yake. Manake baba yake alimuonea wivu sana Daudi. Kumbuka Daudi kiwa kijana mdogo aliweza kumuua Simba, akaweza kumuua duba na akaweza kumuua Goliath. Na haya yote yalikuwa ni mambo yaliyompa sifa sana Daudi. Lakini Sauli hakupendezwa na hayo, na kwa mara nyingi alitamani kumuua. Kwa hivyo huyu mwanaye ambaye alikuwa ni Yonathani aliweza kumweleza siri zote za baba yake, na kwa hivyo Daudi aliweza kuhepa mitego yote ambayo alitegewa na Sauli. Kwa hivyo baada ya kifo cha Sauli mfalme wa Israeli pamoja na mwanaye katika vita na Wagibeoni, Daudi akawa mfalme wa Israeli. Na ikafika wakati ambapo alikumbuka yule rafiki yake mkubwa ambaye ni Yonathani, na alisema haya: je, kuna mmoja aliyesalia katika nyumba ya Daudi ili niweze kumtendea mema kwa ajili ya rafiki yangu mkubwa Yonathani? Kwa hivyo neno hii au neno hili la siku ya leo linatukumbusha kukumbuka wema tuliotendewa na wenzetu na ndugu zetu na dada zetu, marafiki zetu na wazazi wetu, na tuweze kutoa shukurani. Sio vema kutendewa mema na tukawa tu tumenyamaza tu, tukawa tu hatukumbuki wema tuliofanyiwa. Kwa hivyo ni vema kila wakati tuwe wakati wa watu wa kukumbuka mema tuliyofanyiwa na wengine. Na huyu Daudi akamchukua mwanaye ambaye alikuwa ni Yonathani, mtoto akiitwa Mefibosheth. Mefibosheth wakati wa kifo cha baba yake na babu yake alichukuliwa na mfanyikazi aliyekuwa anamshughulikia, na walipokuwa wanakimbia kwa sababu ya hali ya vita katika nchi wakati huo, akaaguka chini na Mefibosheth akaweza kuvunjika mgongo. Kwa hivyo hakuweza kutembea tena katika maisha yake. Lakini Daudi haya yote hayakumjalisha, bali alimchukua na akawa akimweka katika meza moja na yeye alipokuwa akila na kunywa. Kisha aliamrisha mtumishi mmoja ambaye alikuwa ni mtumishi wa Sauli ambaye aliitwa Siba amshughulikie sana huyu Mefibosheth. Kwa hivyo ni vizuri kukumbuka wema tuliotendewa na wenzetu. Tukumbuke na hata zaidi wema tuliotendewa na Mungu wetu. Alimtoa mwanawe wa pekee ili kila mmoja amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Je, tunakumbuka wema huu? Tunamkumbuka Mungu? Je, wewe unamkumbuka Mungu? Mungu ndiye anayetulinda. Mungu ndiye anayetupa chakula chetu cha kila siku. Manake tunapoomba huwa tunasema na utupe chakula chetu cha kila siku. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, Kumbuka, tenda wema, nenda zako. Usisahau kuwakumbuka waliokutendea mema. Mungu awabariki na watendee mema.